Na vitu ambavyo nimeonyesha katika darubini yangu. Najua vitakuuma, lakini ndio hali halisi ya dunia. Kufupisha story mamangu, wacha nikupatie ukweli uliopo. Kwa kweli mamako alifariki.
Mamangu alifariki? Hapana. Aje sasa?
Leo wana nguvu na badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, nilivyowaambia leo nakutanisha na Sarah na daktari because daktari alikuwa ameniambia kuna vitu vingi sana anahitaji kumwambia kuhusu mtoto, kuhusu kila kitu. Sijui ni nini, vitu vingi sana anataka kumwambia na mimi niko very ready kusikiza na nijue kweli kabisa vitu ambavyo anavyozungumzia ni vitu vya aina gani. Unaelewa? Alinipatia ka hint kidogo, lakini pia ni vizuri amwambie yeye mwenyewe, tuzungumze mambo mengi na amwambie vile alivyomsaidia na bado Sarah hawajawahi kutana naye, at least ampatie asante, alirudisha pikipiki na vile tuone vile kila kitu kitakuwa. Mambo vipi Sarah?
Poa.
Tumekuwa na wewe like 3 hours ago, daktari ashamaliza kazi ndo amerudi sasa.
Amenisaidia sana sana sana.
Lakini mbona unakaa kama huna furaha bado, umesaidiwa na bado sauti yako iko chini kabisa?
Niko sawa. Sitaki.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa. Si nimekwambia niko full.
Uko fully fully kabisa. Mambo ni yente yente.
Acha Roni aendelee kuteseka, sijui hata ako wapi.
Okay. Na bado hajakurudisha do zako?
Dondo bado na sijaona pia mtoto. But si umesema daktari alisema alishakinga mtoto ako sawa.
Okay.
Kila kitu iko sawa kwa mtoto.
Kabisa. Mambo vipi daktari?
Niko salama sana. Nashukuru kwa hapa siku ya leo, na nilisema acha nikutafute vile ulikuwa umenipigia simu. Nikasema acha nikupigie tukutane ili tuweze kuzungumza maneno fulani. Kwa kweli dadangu Sarah, najua nimekusaidia sana na nimefanya juu chini kuhakikisha kwamba maisha yake yanarudi kama kawaida. Na akilisi yani uanze maisha mapya. Uanze maisha mapya, uanze kujipanga upya, na ndahakikisha mpaka mwisho wa safari kwamba kila kitu chako kiko sawa. Na maisha yako yako thabiti. Hivi sasa unaendeleaje?
Mi niko poa na kuaminia sana, nashukuru umenisaidia sana sana sana. Niko at least sahii niko na furaha, naeza kula. At least sahii, acha Roni, akina nani waendelee kuteseka, akina AC, akina Purity, acha waendelee kuteseka. Alafu pia kitu ingine imefanya nikafurahia sana, ni venye nimesikia mtoto ako sawa, ulimkinga. Nashukuru by the way. Wewe uko sawa.
Ndo kazi yangu hiyo. Ndio maana ninaita mgamba wa migamba, napiga kumaliza wala siui. Ndo sheria zangu hizo. Na kama kawaida mi nataka nihakikishe kwamba maisha yake yanarudi kama kawaida. Na iwapo kama lolote litatokea, wewe uko na namba yangu, tunazungumza. Wakati wowote uko tayari, nipigie simu. Alafu kwa upande wa mtoto, mtoto nilishamkinga, yuko sehemu fulani, ila kuna mida ambayo nimeweka, ikifika basi tutamwenda kumchukua. Usikuwe na shaka.
So daktari, uliniambia kuhusu mtoto kuwa kuna vitu fulani vinaendelea chini ya maji na pia kuna kitu pia uliniambia, samahani kwa kukata daktari, lakini pia ni vizuri ni kukumbushe kuna vitu vingi ulikuwa umeniambia kuhusu mtoto, ukaniambia yuko sehemu fulani ulijaribu kumkinga na bado umeniambia Roni wana mpango wa kuturudisha pesa sababu pia wameanza kutumia njia za kiganga, sijui ni kishirikina. Hebu tuelezee kidogo kuhusu hiyo.
Mimi nilifanya darubini yangu na nikajua mahali mtoto yupo. Mtoto yuko na mama mmoja ambaye ni mama ambaye ni mja Mungu sana. Nashukuru sana kwa ile sababu unajua mtoto ana hatia. Mtoto ananga hatia hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Inakubalika. Na tukikuja kwa upande wa Roni, Roni nimemwonya mara kadhaa na ni kama bado anajaribu kutumia njia mbadala ili kuweza kujifunaisha katika sehemu nyingine, ila akienda kinyume na matarajio yangu bado ndamnyosha.
So sorry kwa napenda kukata sana daktari, lakini pole. Nauliza, so ni una mpango gani kuhusu pesa ambazo labda anafaa kurudisha?
Hela ndampa muda kidogo, lakini si sana.
Ndampatia limit ya muda ambayo hizo hela za Sarah zinafaa kurudi. Sababu hela ambazo alitumiwa kununua pikipiki, kuna hela ambazo pia alibaki nazo. Kwa hivyo hizo hela pia nataka kufanya mpango zangu siweze kurejesha kwa Sarah, sababu ni jasho lake. Lazima aweze kupata kila kitu chake ambacho kilipotea. Ndio kazi yangu hiyo.
Okay, sasa Sarah, unaweza zungumzaje kuhusu hili because unaona daktari amefanya kazi nzuri, anazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kwa upande wako, hakuna kitu ambacho kibaya kinaendelea kwa upande wako. Unaweza mwambia nini daktari?
Mi na kitu naweza mwambia tu namshukuru na akiweza fanya wanirudishie hizo doo, pia mi at least nitamshukuru zaidi hapo.
Na by the way, mbona hupendi kuzungumzia mtoto sana? Because hata kama ulikuwa raped alafu mtoto akapatikana, mbona ni kama hupendi huyo mtoto ama kivipi? Maana sijasikia sana ukizungumzia mtoto, unazungumzia kuhusu pesa, unazungumzia kuhusu pikipiki, vitu kama hivyo Sarah.
Mtoto wangu nimekwambia nampenda tena sana sana. So mi kutoka tu daktari aniambia ako safe na namwamini amenisaidia. Kila kitu inarudi, so najua ako safe hadi hapa amesema ako na mtu mwenye. Yaani anapenda Mungu zaidi, mtoto ako safe, ako sawa. Sa maybe naweza shuku ni kama ako na mamangu, juu mamangu pia anapenda Mungu, juu si Purity alisema alipelekea mamangu mtoto. Sa hapo hivyo inafanya niko at least sawa. But although kufika tu nyumbani ndo sijafika, hata sija communicate na mamangu. Ni kama pia yeye anashuku, anajua kitu inaendelea ama maybe sijui, ndo maana ametulia tu aone kama nitamsurprise kuendea mtoto.
Okay. Sasa so, umeona sasa. So wewe mwenyewe ndio hivyo sasa, mambo yote ndio hayo. Na by the way ni vizuri zaidi umesema mamako labda ako na mtoto nyumbani, lakini kila siku nakuuliza mbona usizungumze na babako, usizungumze na watu wa nyumbani, usizungumze na mamako pia, kila mtu usizungumze naye, at least uone kama mtoto yuko nyumbani. Unajua ni vizuri pia kujua kuliko kumeka na assumption uanze kutesa kina Purity bure. Lakini Purity nadhani hawezi kuwa wanateswa bure, daktari anajua.
Daktari anajua chenye walifanya. Mimi kitu iliniuma ni kunipelekea mtoto wangu nyumbani na tulikuwa tumeagree vizuri hadi nilikuwa namtumia do. Then kitu ingine na kupea Ronnie umbea sana. Alafu kutuma sister yake aniletee mtoto na mtoto mwenye gender si yangu. Na sister yake aliingilia kati aje. Si meaning pia hao walikuwa wanakula do na mama yao. Alafu kitu ingine kama mtu kama my dad. Hivi kuna mambo mingi ili happen nyumbani. So yani hadi hata nakuanga shy sana kumuongelesha nini. By the way, acha tu nikwambie in short, sina namba za watu wa home kabisa. But venye nilirudi Nairobi, niko Nairobi for now.
Ulichukua wapi?
Nitawa surprise tu kufika nyumbani. Na nitaona venye nitafanya at least hata sijui penye nitatoa pesa but acha tu Mungu mwenyewe asaidie. Ronnie akinirudishia hizo do nitajaribu venye nitaona nibuyie hata mamangu ka surprise.
Okay. Sasa daktari, hebu zidi, hebu mpatie moyo kabisa, mwambie vile mambo yanavyokuwa, angalau ni vizuri zaidi umwambie gari zinarudi, yani pesa zinarudi na kila kitu, si ndio?
Ya hela nazo zitarudi, ila Sarah, kwa sasa sioni haja sana kwenda nyumbani. Sioni haja sana ya uende nyumbani. Ningeomba kwanza utulize moyo, uweke mambo yako sawa. Ila kutokwenda nyumbani kwa upande wako wewe hauna shida. Ila kuna vitu ambazo watu wamekukinga pale hapa na pale. Hawataki uende nyumbani. Kwa hivyo inafikanga sehemu nataka kwenda nyumbani, lakini roho yako haitaki kwenda nyumbani. Si kupenda kwako. Kuna vitu ambao watu wamekufanyia hapa na pale, ndio maana roho ya kwenda nyumbani haipo.
Okay, Sarah, ushajikuta maybe vile daktari anasema labda unatamani kwenda nyumbani lakini moyo unakuambia haufai kwenda?
Hata tu before niende Gulf nikitokanga huko. Kwanga nasema, ai, si nirudi kwanza nyumbani niambie my mom nataka kwenda Gulf. Tena roho inanikataa kabisa, yani nikifikiria kwenda nyumbani unapata tu mpango zako zinaenda vibaya, hadi unashindwa, what is happening? But nikaenda tu nikaombewa na nikatoka nikaenda Gulf nikijua maybe nikienda kila kitu itakuwa sawa huko nyuma. Then pia Ronnie akaniambia wewe haina shida, enda tu, mimi niko karibu na mathe, naweza enda nimuone, hata twende nichukue mtoto kwa kazini yako twende Niwaone.
Okay.
Wale watu ambao wamekuwekea vizuizi watakwenda nyumbani, hilo ndo swala ambalo nalishughulikia sasa hivi, na muda usiokuwa mrefu, muda unaokuja huku mbele, hilo swala nitalishughulikia. Ila kuna vitu ambavyo nimeonyesha katika darubini yangu. Najua vitakuuma, lakini ndio hali halisi ya dunia. Lazima uweze kukubali vile jinsi ilivyo. Najua itakuwa ni vigumu kukubali hiyo hali,
Aje?
lakini sasa hivi najua afadhali nikuambie ukweli kuliko nikufiche. Ukuja labda ufikirie baadaye kwa nini ilifanyika. Najua ni maamuzi magumu sana ambayo utajaribu kuiamua sasa hivi, lakini itakubidi ukubali hivyo hivyo.
Aje kwani? Si uniambie tu nijue ni nini inaendelea hata pia huko nyumbani. Juu by the way nakuamini umenisaidia na bado unaendelea kunisaidia na bado utanisaidia. Hata kwa kuna wengi sana wanakuhitaji.
Sasa kufupisha story mamangu, wacha nikupatie ukweli uliopo. Kwa kweli mamako alifariki.
Mamangu alifariki? Hapana. Aje sasa?
Mamako alifariki, lakini ni ile sikutaka kuambia jambo mwanzoni. Sababu
Sasa daktari, nikuulize, uko na uhakika ama vitu ambavyo unazungumzia ni ile tu kusema tu?
Ai sasa. Hiyo ni kama ni uongo, uongo kabisa. Hiyo ni kama ni uongo. Mamangu alikufa aje? Na kitu ya kwanza Purity si alituambia alipelekea mamangu mtoto. Kitu ya pili daktari si amesema eti mtoto ako na mtu mwenye ni mcha Mungu sana. Meaning mamangu ni mcha Mungu. Yeye anapendanga Mungu sana sana. Mtoto wangu najua ako safe. Ukasema mtoto ako safe. Mtoto atakuwaje safe na kama si shosho yake? Daktari umeanza kunidanganya. Sasa haja gani tuanze vizuri kumaliza by the end unaanza kumalizia vibaya? Hiyo inaweza make sense kweli Lamo?
unajua mi ni mtu mzima.
Hakuna hapo cha utu uzima. We niambie ukweli kitu yenye inaendelea. Sasa ni nini hii yenye umeanza kusema? Mtoto wangu ako na mamangu nyumbani.
Mimi ni mtu mzima na kila kitu ambacho wanafanya na uamuzi, nafanyanga uamuzi wa kistaarabu.
Sasa uamuzi gani yenye unasema na unaamua and yet unajua mtoto wangu Purity alituambia alipelekea mtoto nyumbani ushago. Hadi hata venye walituletea huyu boy, aka ka boy kadogo ka baby boy. Ukasema huyu si mtoto wangu, mtoto wangu umemkinga ako safe. Meaning ako safe with my mom. How comes tena mamangu amekuja hapo hivi eti alikufa? Alikufa aje na mimi nilimwacha akiwa hai? Hata kama kifo iko.
Daktari, daktari, are you sure on what you are saying? Because unajua pia, okay, mimi siwezi kudoubt, siwezi mdoubt kwa kitu chochote because amekuwa akikusaidia.
Haina haja atudanganye.
Siku ile amekusaidia kiroho safi.
Yeah, kunisaidia amenisaidia hiyo maneno yote, lakini sasa hii yenye ameamua ni uongo kabisa.
Unaelewa, unajua nini kijana? Mimi ni mtu mzima kitu ya kwanza, na mi nafanyanga uamuzi wa kistaarabu. Sifanyangi vitu kufurupuka tu. Kitu.
Uamuzi gani yenye unafanya na mimi niliacha mamangu akiwa hai? Surely. Uamuzi gani yenye unafanya? Wewe niambie kitu yenye iko ukweli. Hakuna hapo kitu eti mamangu alikufa.
Ndio maana nilikwambia kwamba kukubali hiyo hali itakuwa ni ngumu kidogo, lakini huo ndio ukweli ulio.
Hapana, mi siamini, nimekataa kabisa. Vitu mingi by the way umenisaidia nayo sijakataa. Umenisaidia kwa kila kitu. Hadi nimeona pikipiki yangu imerudi. But hii maneno yenye ananiambia nayo ni uongo. Siamini kabisa.
Sasa Sarah, unajua pia huwezi kuwa umekasirika unaenda hivyo sio vizuri. Unaenda hivyo sio vizuri sana because unajua pia sio vizuri ku Sarah.
Hakuna hapo, cheki, hakuna hapo hivyo kitu eti si vizuri and yet kitu ya kwanza si tuliamini Purity alipeleka mtoto wangu nyumbani.
Si amekuwa akikusaidia. Amekuwa akikusaidia.
Mwenyewe ameniambia sahi sahi tu sahi ameniambia alipeleka mtoto ako safe.
Of course amekwambia safe but hajasema alipeleka kwa mamako.
Alishamkinga, si ndio? Na si ndio hajasema alipeleka kwa mama lakini ako safe, which means mimi naamini mtoto ako safe, ako na mamangu. Sasa tena kitu ingine ni nini kitu ingine?
So huwezi amini kabisa mamako aliaga.
Ai, mimi siamini. Ebu endeni tu malizane na yeye juu mimi siamini hiyo maneno ya daktari, hapana. Hiyo ni uongo.
Sarah, unajua pia mimi ndo nimekuwa nikikusaidia.
Hakuna hapo Yesu umenisaidia, lakini hakuna hapo kitu yenye eti mamangu sijui nini nini.
Mbona unakasirika?
Ananiambia vitu gani? Mamangu alikufa, alikufa kutoka lini?
Kutoka lini? Hata kama siongeangi na yeye, hata kama ni miaka mingi sijafika nyumbani, hata kama kifo iko, yes najua kifo iko, kila mtu atakufa.
Ndio
Lakini for now mamangu hajakufa. Mimi siamini. Hiyo ni yenu.
Sarah, unajua Sarah huwezi kuwa na active. Si tumekusaidia kwa muda, lakini mbona leo una behave hivyo? So ukisikia, okay, I understand. Sometimes maybe you never understand this.
Una understand kitu gani? And yet si mamangu, mi najua mamangu ako hai.
Huh?
Kama ni mtoto Purity aliniambia alipeleka mtoto ushago. Kitu ya pili, huyu anasema eti mtoto ako na mtu safe. Meaning ni mamangu. Wewe mtu anaweza kulelea mtoto wako kama si wewe na mama yake na mama yako. Anaweza, alafu akuwe safe. Kama akina Purity wenyewe ni makazi zangu walikuwa wanatesa mtoto.
Sasa Sarah, unajua huwezi kuwa na hasira kiasi hicho. Si basi tunaongea vizuri tunaelewana.
Endeni muongee na daktari.
Hebu kati kwanza, anasema tuongee na daktari. Sasa daktari mwenyewe amemwambia mamake alifariki, lakini yeye mwenyewe hataki kuamini. Sarah, si unajua nimekusaidia kwa muda mrefu, daktari amekusaidia, lakini sasa unajua ukibehave hivyo sio vizuri.
Najua daktari alinisaidia, but sasa ni nini hii yenye ananiambia? Ananiambia vitu gani?
Eh?
Yes, najua daktari alinisaidia, sijakataa. But sasa ni nini yenye ananiambia? Hakuna hapo.
Ah, wa. Kati tu, nitamuongelesha nje ya kamera.